Kioi, this is the last warning I'm giving you. Sikuchambi, sikutukani, but I'm telling you this is the last time unaniambia nimeua Chira without clear evidence. It is now getting difficult. You don't know whatever me and Chira shared together. Bro, uliona naye TikTok. He was my fucking friend. Unaniambia nilimuua. It is getting now difficult for me, bro. And I'm fucking serious about it. Peter Kioi. Peter Kioi. Skiza. Okay, ungeniambia nimeua Baba T, okay, sikuwa najuana na yeye. Ungeniambia nimeua MC Chris, sikuwa najuana na yeye, but unaniambia nimeua Chira. Au hujui nini nilikuwa nashare na Chira? He was my good friend from here.
Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Guys, the reason as to why I came here, I'm not happy with what is happening on TikTok. Guys, unaona Prince Mwiti na Peter Kioi. This is not the first time, kila saa tu akiwa kwa live wanaongea tu mambo za Chira. And each and every time Peter Kioi anaambianga Prince Mwiti, "Uliua Chira, uliua Chira." And he is very courageous and he has a lot of confidence. Akimwambia, "Uliua Chira, uliua Chira." And I'm telling you, I swear to God, this is not the first time. Imagine yesterday I was just passing on TikTok and then I just heard Peter Kioi telling Prince Mwiti, "Prince Mwiti, uliua Chira, uliua Chira." Eh? Guys, yani amwezi itikia Chira apumzike kwa amani. Mpaka nikajiuliza maswali, nikajiambia kwa hivyo vile maybe Chira ilikuwa inasemekana aliuliwa na akatupwa kwa crime of scene hapo kwa barabara, maybe inaweza kuwa ni ukweli. Hmm? Juu guys, imagine kama Chira kweli alikufa kifo ya ukweli, wacheni apumzike, na kama hakukufa kifo ya ukweli, vile Peter Kioi anasema ati ni Prince Mwiti aliua Chira, where is the evidence? Kwani kila saa atakuwa anasema uliua Chira, uliua Chira na hana evidence? Peter Kioi, where is that evidence? Because we need to know. You have to set us free. You know, the truth is bitter, but at the same time, Peter Kioi, say the truth to set you free. Because if you know something about Brian Chira's death and you just keep quiet, Peter Kioi, you will suffer a lot. In fact, hata wewe ndio utasuffer sana kuliko wenye walimuua. Guys, nimeona ni vizuri tuongelelee hii kitu. Na kama if you are a TikToker ama maybe if you like TikToker, enda tu uone vile Peter Kioi kila saa anashindanga kuambia Prince Mwiti, "Uliua Chira, uliua Chira." Mimi nataka tu kuambiwa alimuua aje. I know it doesn't even concern me, but I don't want it to happen to someone else. But please, Peter, come and tell us what happened to Brian Chira. And guys, you sometimes fear friend. Mwiti amesema huyo ni rafiki yake. He's my fucking friend. Hmm? Amesema hivyo. He was my fucking friend. Nowadays friends ndio wanauza hawa watu wengine wao. Imagine mimi, I don't have friend. And if you have friends, have some friends with benefit. Have friends who can hold your hand. Have friends who can protect you. Have friends who can fight for you. Have friends who can die for you. But not a friend who will sell you to get money. Not a friend who will sell you to become famous. Not a friend who will kill you for money. That is the naked truth. Mkitaka kunishambulia, mnishambulie pia mimi. Because mimi, I'm very much disappointed about this world. Yenye Prince Mwiti anashinda kuambiwa kila siku na Peter Kioi. Does it mean ni kama Brian Chira hakukufa, yani is just there, is just waiting for the day, for his day to reach so that he can now rest? Maybe the life was cut short when God didn't want it to be cut short. Yani ni kama Ni kama yes alikufa, lakini utapata soul yake iko hapa tu, unaona iko hapa tu, inazunguka inazunguka inazunguka, inagoja tu wakati wenye alikufa, wakati wenye wake ulikuwa umepangwa na Mungu ufike ndio akufe. Sasa huo wakati ukifika, maybe ndio Brian Chira atapumzika, but kama aliuliwa na mtu, kama maybe hiyo kifo yake haikuwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu, I'm very sure is not at peace. Is just trying to struggle, his soul is just here. Soul yake bado haijawahi enda huko mbinguni. But I don't like it at all, at all. Do you know vile kifo inakuanga uchungu nyinyi? Hati mnashinda tu kuvurugana kwa TikTok. You are not even related to Brian Chira. You were just a friend and maybe you don't know much about Brian Chira. First of all, Brian Chira was a victim. Sorry, he was positive. He used to take some medicine. Brian Chira, maybe hata even if I don't know him, he had some depression. Hmm? Brian Chira, he has totally suffered. And again, he was an orphan. So, Manzi, please stop this nonsense. Guys, I want you to go and tell Prince Mwiti and Peter Kioi to stop this nonsense. At each and every time, oh, uliua Chira, uliua Chira. Are they clout chasing or are they real? Are they real ama wana clout chase hawa watu? Hmm? Somebody maybe can approve it to me. I need someone to approve it to me. Because where? But hiyo kifo ya Brian Chira na hiyo mazishi yake na watu wenye walikuwa, yani I mean organizing committee, my friend, you can even tell something. Look at the way they have you ever seen, hata kwa mheshimiwa, have you ever seen a function with a burial ceremony with a cake cutting in your life? Have you seen that? And they were there celebrating, eating cake. Ati shosho ya Brian Chira, ati wakikula keki kwa mazishi. Why were they celebrating? Okay, maybe shosho ya Brian Chira alisema ajui. But nani alinunua hiyo keki? Nani alisema kwa mazishi kupelekwe keki? Who the law was from who? Ati wakakata keki wakafanya nini? And then after that, after burying Brian Chira, imagine they went for a vacation. Why were they going to enjoy? Are you going to enjoy or you are going to mourn your alikuwa nani kwa are you going to enjoy ama utaenda kumourn huyu mtoto mwenye amekufa? That mazishi manzi, mwenye alipanga hivyo na akasema ati wapelekwe vacation. Vacation walikuwa wanaenda kufanya nini? Badala wakae hapo wamourn wa heal. What they were going to enjoy after cake cutting in the burial. Aki mmenifanya nikumbuke maneno zingine hata I don't know, I don't know, I don't know. It's okay. It's okay guys, but Peter Kioi should be stopped from doing this, from telling Prince Mwiti aliua Chira. If at all he has no evidence, can you please go and tell Peter Kioi to shut the mouth or to zip that mouth? Because it is becoming worse. Mwiti each and every time he has a wound. Each and every time Peter Kioi anaambia huyu jamaa uliua Chira, anaamusha ile kidonda tena. So guys, acheni tumalizie hapo. Let me know what you think about it. Okay, bye bye for now.